Hii ndiyo safari ya mwisho ya Allen Achille Mapunda, kijana wa miaka 20, mkazi wa kata ya Iyela jijini Mbeya. Alifariki Machi 25 mwaka huu, muda mfupi baada ya kufikishwa hospitali ya rufaa ya Mbeya akitokea mahabusu alikoshikiliwa na polisi kwa madai ya makosa ya uzembe na ukorofi. Baada ya kifo chake, baadhi ya vijana walienda kwenye ofisi za kata za Iyela jioni hiyo ya tarehe 25 na kuivamia na kuleta uharibifu mkubwa mpaka walipotawanywa na polisi usiku. Mazishi ya kijana Allen yalifanywa kwa majonzi, simanzi kubwa, huku kukiwa na sintofahamu juu ya kifo cha Allen na familia na marafiki wakiona kuwa mazingira aliyowatoka kijana wao ni wenye utata.
Mtoto alidai amepigwa na mtoto inaonyesha kabisa alipigwa. Yaani polisi wajue kabisa walimpiga mtoto. Hata kama watakana watafanya nini, lakini mtoto alipigwa. Na mtoto wangu mimi alikuwa sio mgomvi, nyenyewe mmeona.
Tumeenda hospitali kwenda kufanya postmortem. Kwa mujibu wa maelekezo ya daktari pale, imethibitika kuwa alikuwa amepigwa.
Wakati wa mazishi ya kijana huyu, mchungaji Andrew Kalata wa kanisa la EAGT Iyela, ambaye pia alikuwa mlezi wa kiroho wa marehemu Allen, aliongea haya machache.
Ninamjua Allen, ninamjua Allen. Mchungaji mpaka anampa mtu huduma ya madhabahu ni mtu mzuri, msafi. Hawezi akakurupuka huko akampa mtu madhabahu. Huyu ni shemasi. Huyu alikuwa ushers, maana yake mhudumu.
Kijana Allen Mapunda alikuwa ni mfanyabiashara wa machungwa katika soko la Sido jijini Mbeya na wenzake wanamkumbuka.
Tokea tukio limetokea, tumebaki sana kusikitika. Kama ofisi au kama soko hatujawahi pata ripoti hata kwamba Allen amechukua chungwa la mtu.
Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi.